Haya, karibu sana mtazamaji, tunaendelea katika episode ya 22. Burudani inaendelea. Sasa kijana basi baada ya kuzungumza hapo akawa ametokea upande wa pili wa balcony. Bila shaka wote bado tunamkumbuka Governor Zong ambaye wakati huu tunaona analeta tafrani kidogo.
你回来了。
Hatimaye umerudi.
今天的胭脂画的不错啊。
Makeup yako inaonekana nzuri sana leo. Lakini haujala hata kidogo.
胭脂不错啊。
Kwamba mimi ndo naonekana mzuri au makeup?
喝拿去当饭吃好了。
Basi kama ingekuwa ni makeup ningekuwa natumia hata maboksi na maboksi.
不错，当然是。
Leo umependeza sana bwana. Lakini wakati huo basi Duan Shao alikuwa akichungulia kwenye dirisha, aliona kila kitu. Maana yake ni kwamba bado anataka kufanya tukio. Target yake namba moja sasa ni governor huyu ambaye sasa anaonekana ni mtu ambaye hawatendei watu haki. Baadaye kabisa wakati mwamba amepitiwa sasa usingizi, Duan Shao anaingia hapo ndani kwa siri sana. Palikuwa na kikombe chenye chai. Alichochagua kufanya, alienda kumwaga kwenye duvet la yule bibie. Alafu taratibu sasa anarudi nyuma anasepa zake. Sasa mwamba amechoka kweli kweli. Inaonekana hapo amekufa kipa, amekufa beki pia. Hatari sana. Sasa bibi anaamka hivi, mbona kama maji maji hivi? Mbona kama neloa? Ala. Sasa kidogo akajiongeza, akahisi labda pengine jasho, amesweti. Lakini sio hivyo tu, akatupa nguo yake.
哎呀，你快帮我！昨天我被鬼给压了。
Sasa huwa anamdekea sana huyu jamaa governor.
胡说八道！
Akamwambia shida nini?
要压也是我压。嗯。
哎呀，不是的，昨天晚上我睡得好好的，然后就突然尿裤子了，早上起来裤子就不见了。
嗯。
你说不是见鬼是什么？
Anadhani kwamba basi usiku walitembelewa na ghost, yani jini, ndio maana basi pengine ameacha maji kitandani, amebedweta,
轻冒昧。
玩笑的，
amekojoa. Anamdekea sana, anamwambia basi basi kama ikiwezekana
快请人给我看看嘛。
jaribu kufikiria namna ya kunisaidia.
什么事？
Sasa kidogo ikaja delivery. Pana mtu anahitaji kukuona.
看上去好像是个普通的老百姓。
Ni nani wewe? Yaonekana ni yule mtu ambaye mara ya kwanza tulimuona.
想要见见啊？
Kwa nini aje kuniona?
你疯了吗？
Wewe umechanganyikiwa.
让他滚蛋！
Hebu mfukuze haraka. Lakini governor,
说的，不过
naona hata wenzangu pia wamesema hivyo hivyo pia.
带给你看。
Alitaka nikuletee hii uweze kuona.
这就是我的裤子。
Mbona hizi ni nguo zangu?
啊。
Inawezekana vipi amezipata nguo zangu? Sasa angalia hapo, kamchokoza. Hebu mwambie aingie. Mwanzo alitaka atimuliwe, sasa naambiwa aingie. Akaingia, akapiga suti yake safi tu. Haya, ngoja tuone sasa nini kitakachotokea. Ngoja tuone kitakachotokea. Haya basi, akatulia pale, jamaa akamuuliza, ehe,
你拿我太太的裤子，
naona umechukua na nguo za mke wangu, sijui sasa ndo ulikuja usiku kuzichukua,
我能拿到你太太的裤子，
kwamba tangu lini mimi nikachukua nguo za mkeo?
可以神不知鬼不觉的拿走你的脑袋。
Basi kama ni hivyo ujue kwamba naweza kuingia nyumbani kwako na nikatoka pia bila hata ya wewe kujua kama nimekuja.
我怎么敢来见督军呢？
Sasa ulidhani nitakuja sijajiandaa, lakini alikuwa amejifunga mabomu ya kutosha.
督军，你
Yaani alikuwa amejipanga kweli kweli. Sasa hapa hata governor akaogopa.
到底想干什么？
Wewe jamaa unataka kitu gani wewe? Sasa angalia. Alienda akaketi, maana yake yuko tayari kwa mazungumzo.
最近督军您跟永业的传闻沸沸扬
Hivi karibuni kumekuwa na tetesi nyingi na uvumi kuhusiana na wewe pamoja na Yongyi. Hapo sasa kamkamata.
说了，
那你想不想澄清一下？
Nimesikia ukimchafua sana. Sasa mimi nataka usafishe jina lake. Akachukua kimada chake.
名声本来就不好，如究的话，
Sasa kumbe ndio hicho tu ulikuwa unataka. Sijui mbele yangu wewe unaona nini hapa? Mimi naona na enjoy tu.
但永业不是
Wewe una enjoy sio? Lakini Yongyi hawezi kuenjoy sio?
唱戏的，
Alitakiwa kuendelea kufanya shughuli zake za kuimba kila siku. Kwamba sasa wewe ni nani mpaka unamtetea?
戏迷而已。
Mimi ni shabiki yake tu.
一个戏子都能做成这样，
Kwa hiyo wewe ni shabiki yake tu unafanya yote hayo.
我能帮你做些什么呢？
Kwa hiyo ulikuwa unataka mimi nifanye nini sasa?
去戏院澄清，
Nitoe bastola alafu nifanyeje?
传闻会越来越厉害，到时候他是跳。
Nadhani wewe ulichokuja hapa ni kunichafua tu, unataka nifanye tukio ili kusudi yaandikwe mabaya kuhusu mimi.
只要督军你跟我走，我不但可以挽回永业的名声，还可以。
Inabidi ufuatane na mimi kuhakikisha kwamba utasafisha jina la Yongyi. La sivyo, unajua nini kitakachotokea. Sasa Yongyi yuko busy katika mambo yake.
不唱了。
Na mwenzie pale muuliza vipi, kwa hiyo utofanya tena hii kazi? Namwambia ndio, si nitofanya tena hivyo.
等这阵风过去再说吧。
Lakini tungesubiri labda pengine kungetokea mabadiliko. Unafikiri tutapata na mtu mwingine kama wewe?
这段时间多谢班主的照顾，我们后会有期。
Nakushukuru sana kwa kuishi na mimi vizuri wakati wote huu. Kumwambia sawa, tutakutana tena. Kijana akashajikatia tamaa akiwa ameshauriwa pia na master wake anaitwa Chisheng. Lakini muda huo huo akatokea governor.
你可不许走！
Hapana, huwezi kuondoka Governor zangu.
会有什么见教？
Ni nini kingine unachohitaji wewe?
各位百姓，
Jamani ndugu zangu. Sasa anaanza kumsafisha jina. Tunaye kijana mwema hapa.
给我听好了，这个永业
Kila mtu anisikie. Huyu kijana Yongyi
私自闯到我府上，
alikuja nyumbani mwangu na tena alikuja bila hiari yake.
款，还说我要是不捐，
Nilimchukua mimi lakini kwa kumfosi, kwa kumlazimisha. Niliposema achangie mafuriko akakataa.
啊，华东水灾的款项
Sasa mimi tayari nilikuwa nimeshaandaa maandalizi.
根本不需要有人来提醒，
Mimi sihitaji mtu yoyote anikumbushe.
一提醒
Mimi najua jinsi ambavyo nimeumizwa na mambo yaliyotokea katika nchi hii.
款，别人也以为是你永业逼着我张都。
Na nisingependa kwa namna yoyote ile mimi kama governor nihangaike peke yangu.
今天
Hili ni jukumu letu sote.
出今年所有的军，
Basi mimi ninataka kwa namna moja au nyingine jeshi langu litachangia hayo mafuriko.
那么是不是也该有一些贡献啊？
Mr. Yong, vipi na wewe si ungefanya basi mchango wako?
我所有的
Na akasema sawa, na mimi nitachangia pia. Wafanyikazi wangu wote pia watakatwa mishahara yao.
银
Wafanyikazi wako?
就捐出。
Unataka kuchangia Mr. Yong, unataka kuchangia kwa miezi mingapi? Mitatu au mingapi?
可真是大手笔。
行，
Basi kwa kadiri nitakavyoweza nitafanya kwa kadiri nitakavyoweza.
我都愿意做。
Kamsogelea karibu. Mr. Yong,
你要说到，
inakubidi uitimize ahadi yako. Watu wakiwa wanaona.
我们走。
Haya mtazamaji, mimi nakukumbusha, zingatia kusubscribe, hakikisha una comment, una like pamoja na kushare. Ni mambo muhimu sana na kukumbusha tena na tena.
但愿没有，
Sasa basi wakawa marafiki, taratibu wakawa wanajikongoja.
谢谢你帮我保住了饭碗。
Asante sana kwa kunisaidia kuirejesha kazi yangu bwana.
你也不用谢我，这是我心甘情愿的。
Wala huhitaji kunishukuru. Nilikuwa na furaha kukusaidia.
上次有问题要问我，
Mara ya mwisho ulisema una swali unataka kuniuliza. Lilikuwa ni swali gani?
到答案，
Sijui kama nahitaji kujua tena jibu.
追寻答案的过程，比知道答案更容易让人满足。
Wakati mwingine huhitaji sana kujua kila kitu.
一定对你很重要吧？
Huyo rafiki yako wa zamani bila shaka atakuwa alikuwa mtu muhimu sana kwako, eh? Akamtazama sana.
他
Kila akimtazama anaona wanafanana.
有个像你这样的朋友，
Lazima atakuwa alikuwa mtu mzuri sana kwako, eh?
还真是很让人想。
Anakufanya mpaka unaweza kufanya chochote kile kwa ajili yake.
以前他来，
Nafikiri hapo utamkumbuka rafiki yake Duan Shao zamani hizo, alikuwa anaitwa Akong. Unamkumbuka? Huyo hapa alikujaga katika mafunzo zamani akiwa mdogo hivi, wakawa wanamuonea sana. Akong alikuwa yuko vizuri kweli kweli kuimba hizi opera kumzidi hata Liu Weng ambaye ndio Duan Shao. Na kipindi hicho Duan Shao akaona wivu kwa sababu Akong alikuwa anakubalika sana. Kwa hiyo akaamua kuachana na opera. Akatokea mtu mmoja bepari hivi akamchukuaga Akong. Alikuwa si kiumbe wa kawaida, akasepa na Akong. Sasa mpaka leo hawajawahi tena kuonana. Kwa kila anapomwangalia kijana wetu Yongyi anamfananisha na Akong. Ndio maana alitaka kumuuliza lile swali lakini akahairisha. Sasa anamuuliza shida ni nini? Sema nimeahirisha tu, najua si wewe. Haiwezekani ukawa ni wewe.
活到现在的话，
Kwamba mpaka leo atakuwa yuko hai bado. Kwamba basi atakuwa alipitia mateso mangapi? Kwamba alikuwa anapitia mahangaiko kiasi gani?
戏的时候，
Lakini unajua unapoimba, jinsi unavyoimba unafanana naye sana.
太像太像了。
那这样吧，我的位置给你留着。
Basi mimi nitakutengenezea, nitakutengea kiti cha mbele kabisa, uweze kupata kukaa pale VIP nitakapo perform tena, uweze kuenjoy, uweze kufurahia.
教授，您找我。
少谦，你是跟我最久的一位教官了，你应该知道学校的规矩。
Umekuwa mwalimu hapa kwa muda mrefu sasa. Akasema najua mkuu.
怎么去惹张督军？
Kwa nini unagombana na gavana zangu?
万一被他揭露了你的身份，那我
Unajua kama sasa akiamua kufichua wewe ni nani, hakuna mtu tena atakaweza kukaa na wewe
我知道。
知道，你知道，你全
hapa. Kumbe unajua, si ndio? Unaelewa.
明知故犯。
Kwa nini sasa unavunja utaratibu?
什么？
Kwa nini uifanye hivyo?
对不起，教授，这是我的私事，我不能。
Ni jambo binafsi mkuu, siwezi kukueleza.
你的学校的安全至上，
Jambo binafsi? Unaleta mambo binafsi kwenye kazi hapa?
审核一下你的专业态度了。
Inaonekana wazi kwamba umeamua kutokuwa professional kabisa.
宁愿受罚。
Nakubali makosa yangu profesa.
就去小黑屋领罚吧。
Nenda katika sero yetu ukakae maabusu kwa ajili ya adhabu
还记
禁妖孽。
yako. Kazi yako si unajua ni nini? Akisema ndio, kuwaua majini. Weka akilini.
你不忘初心啊！
Natumai utasahau majukumu yako.
还是以前那个铁面无私的段少谦。
Hao ndio mambo muhimu ambayo yalikuleta hapa kijana. Akasema sawa profesa. Haya, angalia anapata adhabu pia. Ni kiongozi lakini wenzetu wamenyooka sana. Unapovunja utaratibu basi ile sheria haiwezi kuwa na favor kwako. Anapigwa mjeledi. Na sio mjeledi wa kawaida, unatandikwa kwelikweli. Sasa angalia. Bibi leo yuko kwenye theater kwa mara nyingine akifanya ile sehemu yake ambayo basi ni ya uigizaji. Ni nafasi ngumu kweli kuifanya.
OK 吗？OK。
Jamani, mmeionaje hiyo? Nasema kila kitu kiko sawa.
导演，我刚才演的怎么样？
Performance yangu imekuwaje? Umefanya vizuri sana. Watu walipiga makofi.
好了好了，准备下。
Haya haya, tunaenda kwenye sini ya pili.
准备下一场了，来准备一下。来来来。
Jamani, tujiandae kwa sini ya pili.
明夏呢？
明夏，夏在那边。
Mingsha yuko wapi?
啊，
Yuko pale.
不客气。
Karibu. Cheki Mingsha alivyokuwa ametulia. Hasa binti akufurahi kuona mbona amesinzia. Akajikaza akamfuata.
明夏，明夏，
Wewe Misha, Misha.
导演刚才夸我了。
I said director amenisifia. Hii ndo mara yake ya kwanza amenisifia. Na yeye akamka anapiga makofi. Ndo wale ambao wanalalaga darasani. Wenzako wanapiga makofi unashtuka uelewi wamesema nini na wewe unapiga makofi.
还好，对啊，小心烫，拿好啊。今天吃什么？
Haya, hiki ni nini leo? Sasa unajua kuna watu wanapoenda location kuna kuwaga kunaandaliwa vyakula vinapakiwa kabisa vizuri.
来，
Fika mchana kila mtu anakuwa na container yake au take away yake, plate yake, mnakula, baadaye mnarudi tena kuendelea na kazi. Basi leo alikuwa anatandika msosi kweli kweli. Bibi yuko pembeni hapo anaendelea kutazama, akamfuata Mingxia.
法国大餐我们去吃啊。
Nimeagiza chipsi nzuri sana lakini nimeshakula hiki.
饱了。
Sasa akaona aibu kweli. Binti ya kuongea kitu. Lakini siku ile kitendo cha basi binti kusifiwa kidogo, alienda kusherekea. Yeye anaishi kistaa sana. Kile chakula wanachokula location kule yeye halali.
一切都很顺。
Ndo maisha yake, mambo ya kisuperstar.
谢谢。这次出吗？
Congratulations, wanampongeza, hongera.
嗯，这次
Je, waweza kuniambia hii movie DuckTales
我对我自己的表
ulipata msukumo gani mpaka ukaweza kuigiza vizuri namna ile?
做人方面，
Jamani, hiki ni kipaji, mimi tu ni uwezo Mungu alionijalia nao.
能给您拍张照吗？
好啊。
Lakini misi yao, mavazi yako pia yanavutia sana, tungependa kukuona ukiwa umekaa vizuri. Alipigwa picha nyingi kali, picha za kuvutia.
等等，
Sasa angalia, wakati anapigwa picha pale, inaonekana kama Mingxia hakutaka apigwe picha akiwa hana nguo yake ya juu.
天气这么凉，再怎上镜重要。
Sasa hii si ni picha? Hapana, afya yako ni muhimu zaidi.
上镜比身体。
Kwa kuwa basi inatakiwa nionekane vizuri kwenye kamera, acha nikae hivi hivi.
来，咱们接着拍啊。
Basi aliendelea kupigwa picha. Jamaa licha ya kuwa alionyesha kumjali, lakini binti hakutaka kuonesha kwamba anaelewa.
这个男人根本就配不上彼得。
Sasa hapo director alishasoma mchezo kwamba kumbe huyu jamaa yani yao, huyu misi yao, si kusema amejaa katika moyo wake. Director akamfuata baadaye. Huyu director anaitwa Fushi Bang.
干什么啊？
Unataka nini?
小妖精，快把我折磨死！
Mpenzi, mbona unanitesa hivyo?
我知道我演技不好，
Najua kama unajifanyisha tu, alafu unasema nakutesa.
琢磨吧，这样。
不是
Mbona unakuwa hivyo? Hapana, si hivyo, ni moyo wangu.
心，把我的心偷走了，你知道吗？
Unajua kwamba umeukamata sana moyo wangu.
你开什么？
Hebu acha mzaha bwana, kwamba yani umeupoteza moyo wako, si ungekufa?
要是没心了，不就你的心偷走呢？
Mimi nawezaje kuuchukua moyo wako?
什么事儿，我就先
Kama hakuna kingine unataka kuniambia, mimi naondoka. Mwamba akamvuta.
你有没有心？
Sikiliza bibi, mbona unataka kunitesa bwana?
你听死吗？
Ina maana huelewi kitu ninachokwambia?
懂。
Naelewa.
正因为我懂，所以我才装作听。
Ni kwa sababu najua pia kwamba unanidanganya tu.
要是我真的懂了，好好相处吗？
Na kama naelewa ningeweza kuamua pia tuwe pamoja vile vile.
戏拍完吗？
Kwa nini tusimalize kwanza kurekodi?
是有男朋友的人对我了。
Na pia si unajua nina boyfriend. Naomba basi usinifanyie hivi tena.
没有爱意。
Lakini wewe na yeye kile nilichokiona si mapenzi hata kidogo. Kwani wewe unipendi? Bibi akamind.
导演，你一直都说，
Director, mbona mara kwa mara huwa unaongea vitu vya ajabu?
可是我现在发现是你。
Nimeshaelewa Kumbe hivi ndivyo ambavyo huko una tabia mbaya.
敢说你不喜欢我，
Kweli unathubutu kusema kwamba hunitaki? Unathubutu kusema hivyo? Sasa anaogopa kutolewa kwenye ile kazi, akaanza kigugumizi kingi.
我不喜欢你。
Mimi sijakupenda. Director akamind akasema sawa.
你以后不会再看见我了。
Basi utawahi kuniona tena.
我做朋友，
Director, kwani ina maana hatuwezi tu kuwa marafiki wa kawaida? Mwamba akageuka.
男女之间没有朋友。
Unajua hakunaga urafiki wa mwanaume na mwanamke?
再也不见面了。
Lakini hatuna lazima kufanya mambo ya mapenzi. Wewe hutaki kufanya mapenzi na mimi kwa nini? Kamata nyonya mate pale pale. Amna mambo ya kuvunga vunga pale. Akainyonya kweli kweli. Jamaa anainyonya kushoto na kulia, anainyonya juu na chini. Bibi ameshindwa kujizuia, anaogopa atanyang'anywa kazi ile. Wanawake wanapitia mambo magumu sana katika kazi zao. Huu ni ushahidi tosha kwamba basi alishindwa kwa sababu anataka ile kazi. Angalia jinsi ambavyo mwili wako unakusaliti.
你所不由衷。
Unanieleza kila kitu kwamba kile ulichokuwa ukiniambia unashindwa kujizuia.
不过，
Ukweli ni kwamba mimi sinto thubutu kukuacha uondoke na siwezi kuzizuia hisia zangu.
除非
Hii alimuonesha wazi kwamba we nikitaka na chapa tu. Cheki jinsi ambavyo ameamua kumfanyia makusudi. Aisee, ni hatari. Sasa angalia, mwamba anaondoka taratibu, upande huu anatokea mwamba mwenyewe Mingxia.
明夏，
Akiwa anamtafuta wakakutana.
不管发生什么事情，对吧？
Haijalishi nini kitakachotokea, wewe ndio chaguo langu.
这么问，
Mbona tena unaongea vitu hivyo?
万一我犯了什么错，
Ninajua kama nilikukosea, naomba unisamehe.
对吗？
Mwamba oh.
过几天了，
Ile movie itatoka hivi karibuni.
有重要的，
Naomba uje uhudhurie pia, nitatangazwa.
什么事？
Kwani vipi, mbona una hofu hivyo?
到时候你就知道了。
Wewe utakuja kujua baadaye. Jamaa akasema sawa. Lakini kweli huyu bibi anapitia mambo magumu sana. Anampenda Mingxia, lakini director anamtaka kinguvu. Na hii inatokea sana katika mambo ya tasnia ya filamu.
Wanawake wadogo wadogo, mabinti wazuri wanafanywa visa vingi.
目前妖界趋向平静，属下有个主意，不知道主人愿不愿意听。
Wakawa wanamjadili sasa Yong Yi, I mean wanamjadili Yutong.
我们人为尊，妖之王，可仍然有
Anasema unajua katika dunia yetu sisi mara chache sana tunakuwa na watu wanaopotea ambao tunawakosa sana.
此以往，了像便会
Wewe ndio kiongozi wetu. Sasa kwa jinsi ambavyo tunajua, kwa mtu kama vile Mo Yuan ambaye alikuwa ni adui namba 1 tumeweza kumuondoa, ina maana hakuna kipingamizi kingine.
收编，可以便管理。
Jambo la pili, nafikiri tunaweza ukatujengea uwezo na sisi
觉得呢？
只是惯了，不知道突会不会觉
kupambana na hao maadui. Akasema sikia, wala msiwe na wasiwasi. Mimi sijui wao wanajipanga kufanya kitu gani, lakini na mimi nitakabiliana nao kwa kadri niwezavyo ili wasije kuleta madhara katikati yetu.
目前的平波澜。
他们头也不过是想图个温，
Akasema sawa. Wengi wao wanajificha juu ya milima, wanavaa mavazi kama binadamu, lakini wanafanya maovu na ndio maana wanatuharibia sisi ambao hatuna mabaya.
计算过这里的财，这样诱之以利，动之以情，他们一定会被吸引过来的。
Pengine labda ukiwapatia mahitaji yao muhimu, wataacha uovu au uhalifu na watakuwa kama sisi.
嗯。
Basi tutapanga jinsi ya kuwafanyia kitu kizuri. Lakini kumbuka jambo moja.
他 们有的人不愿意来，
Kama mtu hatotaka kuja, usimlazimishe.
万一传出去，说我们仗势欺人就不好了。
Hiyo maana yake tutakuwa tunawalazimisha, tutatumia nguvu, haitakiwi. Wamepanga mkakati kwamba wako viumbe kama wao.
花姑
Kumbuka hawa si binadamu. Na huyu bibi aliondoka hapa, sijawahi kukuambia jina lake, anaitwa Miss Hua. Ndio mtu wa karibu sana, anafanyaga kazi karibu sana na Chisheng.
原来有多么的困难。
Miss Hua anasema najua Miss Hua kwamba yako mengi ambayo tunayapitia kwa changamoto za hapa na pale, lakini sitakata tamaa, nitahakikisha tunasaidiana mpaka mwisho. Asante sana mtazamaji, tumefika mwisho na bado burudani itaendelea. Basi wewe zingatia tu kuhakikisha una subscribe, una comment, una like pamoja na kushare. Na kukumbusha tena, YouTube channel zinaweza kukupatia mapato, lakini zinatakiwa kuandaliwa kwa namna bora kwa ajili ya kufanya biashara. Mimi niko hapa na nimekuwa nikifanya vitu vingi, nina channel zaidi ya moja mnazijua, zinafanya vizuri. Na basi nataka nikuambie, usio unang'ang'ana kufanya vitu unapoteza pesa, na pesa labda pengine unazopata ni kidogo, alafu kujigawa uwezi, majukumu ni mengi. Sasa imagine kwamba mimi nina kazi yangu, lakini nina YouTube channel yangu. Nikiweka video 5 leo, naweza kuendelea na kazi zangu hata wiki nzima bila kuweka video tena, lakini bado mwisho wa mwezi nitalipwa sio chini ya dola nyingi tu. Hata nikikutajia, umewahi kuona nimekuwekea mpaka mapato ninayopata. Maanake hata wewe ukitaka unaweza kupata. Hakuna cha ajabu, ila unaweza kuwasiliana nami. Nunua YouTube channel kwangu, nitakuwa nimekutengenezea katika namna ya kitaalam sana. Na basi kwa namna moja au nyingine nataka nikwambie itakufanikisha. Hata kama ukihitaji movie zangu mimi pia nitakupa bila uchoyo. Mimi sina roho ya kukunja. Utakuwa unapachika movie kwenye channel yako. Hata ukitaka nikusaidie, nitakutrain, nitakufundisha. Njoo kutana na mimi, hata kama una laptop nitakuelekeza. Nataka nikuambie namba za simu ziko hapo kwenye screen yako. Chukua fursa hii, acha kushangaa. Mambo ndiyo sasa. Mambo yakikuendea wewe ni mimi, na mimi nafurahi pia. Tusiwe wachoyo wa mambo ya kufanikiwa jamani. Karibu sana, utakutana katika episode inayofuata kwa mwendelezo zaidi. Mimi naitwa Michael Lukindo, Mr. Informer. Tamthilia inaitwa Ghost Soldier, burudani itaendelea.
Sasa unaweza kununua YouTube iliyo tayari ikiwa na spidi safi ya kukua haraka, na tutakuwekea jina lolote utakalochagua. Tutakupa zawadi ya darasa maalumu litakalo kufundisha namna ya kukuza chaneli yako na jinsi ya kuingiza mkwanja ndani ya muda mchache tu. Kujua au kutokujua Kiingereza sio kigezo cha kuvuna mamilioni ya YouTube. YouTube hawahitaji mdhamini wala cheti chako cha shule. Huhitaji kuwa maarufu au hata kuwa na ofisi. Na ikiwa una wasiwasi kwamba lazima uwe na kompyuta, basi achana na hofu yako. Ukiwa na simu janja tu, yani smartphone yako, YouTube wanakulipa maokoto pia. Nunua YouTube na uanze kuvuna mamilioni bila kuvuja jasho. Tutakufundisha na kukupa maelekezo maalumu pamoja na mbinu tele za kutajirika. Kwa huduma hii pamoja na nyingine kibao, ikiwemo kutangaza biashara yako, wasiliana nasi kwa simu namba 0754 270 937 na WhatsApp ni 0658 270 937. YouTube ni fursa. YouTube ni ya kila mtu mwenye ndoto. Kamata fursa, kamata mkwanja.